Haipendezi eh? Inapendeza, lakini pia kama inakupendeza kwako, basi pia Dulla Makabila itakuwa imempendeza. Tumetoka kukupa story kuhusiana na kile ambacho kimetokea kuhusu Haji Manara pamoja na Zaylissa, lakini pia inaweza ikawa ni advantage kubwa sana kwa Dulla Makabila. Unafahamu nini ambacho amekifanya, kitu gani ambacho amekizungumzia, kitu gani ambacho Dulla Makabila amekwenda kukiweka hadharani kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Mimi naitwa D3 Mjumba Burudani, niko na Mr. Pimbi kwa ajili ya kupata fakti zake. Pimbi, nimeona kwenye mitandao ya kijamii
No.
yani amefurahi sana baada ya kuona wawili hawa Haji Manara na Zaylissa wameachana.
Kwanza tutamuomba producer wetu aweke video ile ambayo inamuonyesha Dulla Makabila akiwa studio anaandaa.
Na anaandaa wimbo.
Yaani Dulla Makabila, sasa kuna kitu mimi najaribu kujiuliza. I remember wakati issue ya Manara na Zaylissa ina trend, yeye atengeneza wimbo.
Ndio.
Saizi kinacho trend saizi ni wawili hawa kuachana.
Kuachana.
Usiku kwanza ameonekana akiwa, kuna kavideo kalionekana akiwa anacheka cheka.
Anacheka cheka nini?
Asubuhi ya leo yuko studio.
Anaonekana anasema ile limemliza. Nataka nifahamu kutoka kwako Pimbi. Pengine hichi anachokifanya Dulla Makabila kuhusiana na hawa watu wawili hawa kuachana, it means kwamba bado haja move on kwa Zaylissa.
Na hii inatuthibitishia kwamba Dulla Makabila bado anampenda Zaylissa. Yes. Unajua kwa nini? Mwanamke, achana na mwanamke. Yaani kwa ujumla ukiwa katika mahusiano na mtu ukaachana naye, ukiwa unamfuatilia mwenendo wake, kila kitu, kila hatua yake unaifuatilia, manake wewe imekuuma kuachana na ule mtu.
Ndio. Ndio. Kila anachokifanya bado na
Kama haijakuuma huwezi kufuatilia mambo yake.
ndio.
Wewe dada ushaingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Wewe mtu kama umeachana naye afu from no wewe umpendi wale, utafuatilia mambo yake?
Siwezi kufuatilia. Siwezi kufuatilia.
Dulla Makabila inamuuma.
Bado anampenda.
Na kitendo cha Zaylissa kuwa na Manara, Dulla Makabila hiki kitu maumivu yake ni makali. Uthibitisho ni hiki anachokifanya.
Na hata kile ambacho alikifanya nyuma.
Hajaanza leo, kaanza muda mrefu. Halafu unasherekeaje kuachana kwa watu? Hebu tujiulize kwanza hapo. Mbona kama siku hizi binadamu umetutoka?
Ndoa ya mtu unayo unashiriki vipi?
Yeah, yaani ndoa ya mtu, wanandoa kuachana, wewe kwako ni sherehe.
Furaha kabisa.
Na Dulla Makabila ni Muislamu, na Uislamu unasema Mungu hapendezwi wawili wanapoachana. Wanandoa wanapoachana, Mungu hapendezwi.
Ndio.
Ingawa ameweka uhalali wa talaka pale ambapo imefikia kikomo sasa kwamba hakuna yoyote ambaye anaona kuna sababu ya kuendelea na ndoa. Mungu ameweka uhuru wa kutarakiana, lakini pia Mungu hapendi taraka. Unachekaje watu wawili kuachana?
Kinakufurahisha nini?
Nini kinakufurahisha?
Sawa.
Au ndo alkisasi haki?
Kile kisasi ni haki.
Maana kiukweli tukienda mbele tukirudi nyuma, tumesema sisi ni kama mzani tu. Sisi tunasimama katikati. Ukienda mbele ukirudi nyuma, Zaylissa alikuwa mke halali
Wa nani?
Dulla Makabila.
Ndio.
Na Dulla Makabila alikuwa mshikaji wa Manara.
Haji Manara.
Manake Manara alimtoa Dulla Makabila kutoka Yanga kuja Simba.
Simba.
Na alivyoenda Yanga akamtoa Dulla Makabila kutoka Yanga kuja kutoka Simba kuja Yanga.
Yanga. Na hivyo kamtoa Zaylissa kwa Dulla kuja kwake.
Na Manara huyo huyo. Mambo kama yanarudi, yanaenda yanarudi,
Anaenda na rudi. Wasanii ndivyo walivyo. Na sisi hata maisha yetu ya kawaida huku ndivyo maisha yalivyo wanavyofanya.
Yeah. Bwana wewe, mimi sijawahi kufanya hivyo.
Sawa, hujawahi kufanya hivyo.
Sijawahi. Na siwezi. Sitawahi. Kwanza naogopa sana wana ndoa ya mtu.
Sawa. Kwa tafsiri hiyo unaweza kuniambia Pimbi kwamba tunaweza tukatarajia Dulla Makabila kurudiana na Zaylissa baada ya Haji Manara kuachana naye?
Tegemea.
Kwa nini?
Kwa sababu umeona Dulla Makabila tangu ameachana na Zaylissa, kamtambulisha nani? Au umeona purukushani za mahusiano ya Dulla Makabila?
Hapana.
Do you know why?
Why?
Bado maumivu yalikuwa ya Zaylissa yalikuwa yanamtesa. Bado alikosa mwanamke ambaye anaweza kumsababisha yeye kumsahau Zaylissa. Sisi wanaume tunajuana bana. Huo moyo hakuwa nao.
Dulla Makabila, na ndio maana kipindi chote hiki umemwona Dulla Makabila ni kama yuko single tu, na kafurahia kweli kweli kuachana kwa Manara na Zaylissa. Na kwanza nikukumbushe, zilianza fukunyuku fukunyuku, ila Maimartha naye apewe tuzo.
Ndio. Maimartha anaongeaga vitu na anakuwa kama ana uthibitisho navyo.
Apewe tuzo. Dada yangu Maimartha, ule tuzo bwana, umtafute Mr. Pimbi ndugu yako, kuna tuzo yako. Alitabiri hivi vitu, watu wakaona masiara, wakapelekana mpaka polisi.
Polisi, mahakamani.
Tangu Maimartha amethibitisha mpaka sasa mwezi haujaisha.
Ndio.
Ile kesi ya lipa bilioni 3, lipa bilioni 1, mwezi haujaisha ujue leo hii kimenuka. Wewe unajumlisha nini? Unapata jawabu gani? Unapata kitu gani?
Picha ninayopata hapo. Bibi andika, anitege Pimbi.
Ni wazi kabisa Maimartha anaiweza kazi yake ya umbea. Yaani kazi ya udaku Maimartha anaimudu. Kwa sababu kafanya kitu ambacho hata mwezi haujaisha tumekuja kuthibitisha.
Ni sahihi kwa Zaylissa kurudi kwa Dulla Makabila pale ambapo Dulla atatamani kurudi kwake?
Ni sahihi kwa Zaylissa kurudi kwa Dulla Makabila pale, ni sahihi kwa sababu alikuwa ni mke wake, wakaachana, akaolewa na mwanaume mwingine, afu arudi kwa Dulla Makabila. Kidini ruksa. Kidini ni ruksa. Nafsi zao sasa hatujui, lakini kidini ni ruksa.
Inawezekana bado kuna mapenzi kati yao, kwa sababu Dulla anaonekana kweli bado anampenda Zaylissa. Kwa Zaylissa inawezekana kuna mapenzi kwa Dulla.
Kwa Zaylissa mapenzi kwa Dulla Makabila inawezekana yapo, lakini si kwa asilimia kubwa.
Manake unajua Zai aliwahi kuongea mengi sana kuhusu Dulla Makabila na akasema hataweza kurudi kabisa.
Kuongea ni kawaida. Unajua mtu akishakuwa kwenye penzi jipya, na wanawake unajua hawana hii.
Ndio. Kaba.
Sasa inawezekana anampenda, lakini ninachokifahamu mimi au ninachokiona ni yeye Dulla Makabila kumpenda sana Zaylissa kuliko vile Zaylissa anavyompenda Dulla Makabila.
Yeah. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo unaona asilimia kwamba hata kidogo Zai anampenda Dulla.
Ile zipo. Unajua mwanamke anaweza kufanya vitu vingi sana kwenye mahusiano, lakini mwanamke mpaka anafikia hatua ya ndoa, kukupa ndoa ni upendo, hakuna kitu kingine, ni upendo.
Kweli.
Mimi naamini ni upendo, kwa sababu Dulla Makabila hana fedha kama Haji Manara. Kidogo kwa Manara ndio unaweza kusema Zaylissa kuna kitu alifuata, lakini kwa Dulla Makabila kwamba
Dulla anapata hela sana za show hizi.
nikisema fedha shehe wangu, pesa ya Dulla Makabila ni ya kawaida, ni ya kawaida, sio ya kutisha sana. Ila Manara sio ya mchezo. Manara ana pesa ndugu yangu.
Fakti za Mr. Pimbi nafikiri utakuwa umezisikia na zimeshiba kama ambavyo umesikia kutoka kwake. Kwa mujibu wake anasema inawezekana kwa Dulla Makabila kurudi kwa Zaylissa. Kwa Zaylissa pia inawezekana kurudi kwa Dulla Makabila. Ikitokea hivyo, nafikiri ndugu yetu kabisa aliyewahi kuwa msemaji wa Simba lakini pia msemaji wa Yanga, Haji Manara, kwake itamuuma kwa kiasi gani? Itakuwaje? Naitwa D3, endelea kufuatilia Kajenjere TV.